Tarehe 2 Novemba mwaka 2023, Whozu aliachia video ya ngoma yake mpya ambayo alikuwa amemshirikisha Mbosso Khan pamoja na Billnass ambayo ilifahamika kwa jina la Ameyatimba. So bad news kuhusiana na hii ngoma ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA limemtaka Whozu kushusha mara moja video ya wimbo wake wa Ameyatimba kwenye digital platform zote. Pia limemtoza faini ya shilingi milioni 3 na limemfungia kujihusisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia leo Novemba 4 mwaka 2023 kutokana na wimbo huu wa kuwa na maudhui yanayokiuka kanuni za maadili. So BASATA imesema Whozu alichapisha video ya wimbo huo Novemba 2 mwaka 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake ambao ni Mbosso Khan pamoja na Billnass, na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na kuwepo ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 kifungu cha 6 pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25. Nitanukuu kile ambacho BASATA wamekiandika hapa. Msanii huyu ameshaonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake ya mwaka 2019 ambayo inatoa mamlaka ya baraza kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 kifungu cha kwanza mpaka cha 8 ya kanuni za Baraza la Sanaa za mwaka 2018. BASATA wakamaliza kwa kuandika hivyo. So hii video wakati inatoka, ngoja nikupatie tu scenario za wewe ambavyo ilikuwa. Ilivyotoka hii video, kulikuwa kuna challenge ambayo of course ilienda viral sana, niliona kwenye mitandao mbalimbali ya TikTok huko ma Instagram, ilifanya poa zaidi na zaidi. So wakati wanafanya challenge ya hii video, Whozu alijishuti ki video fulani hivi kifupi akiwa amevaa taulo zile za kuogea na alikuwa nyumbani kwake. So kuna ishara fulani hivi ambazo alizitumia ambazo pia hazikuwa nzuri kwenye maadili ya Kitanzania. So tukaona pia BASATA kuanzia pale pale kwenye ile challenge, tukaona wakamtaka Whozu kushusha hiyo video mara moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tukaona pia Whozu akashusha. And of course tena juzi kaachia sasa video kamili ya hii wimbo, achana na ile challenge ambayo ilikuwa imetoka. Video pia imeonekana haina maadili kwa upande wa BASATA. So mimi nataka kufahamu tu kitu kimoja kutokea kwako. Je, hii ngoma ni kweli imestahili kufungiwa au haijastahili kufungiwa? Of course, njoo acha comment yako hapa. Mimi naitwa George 255. Mwachio.